Sasa
Azam huyu basi limekolea ndugu yangu Nasibu.
inawezekana
Lipo kwenye msereko, kafa Mashujaa, kafa Ihefu. Ihefu sio kwamba kafa jijini, jiji ya Mzizima. Ihefu kafa kule kule kwenye mashamba ya mpunga.
Ushangaa anapotea sasa. Tatizo Azam pia sio kumwekea nanili hivyo dhamana.
Msimu uliopita akakomba pointi 4.
Ndio nakwambia msimu yeye naye sio kumwekea dhamana hivyo michezo minne mitano mfululizo. Ila turudi kwa mashabiki.
Yes, wana hoja mashabiki wa klabu ya Simba wamekuwa nalalamika sana sana sana. Hata jana nilikuwa natazama sura zao, zile nyuso zao, wengi wanasikitika, ni kama wameikatia tamaa timu yao.
Kwanza wana haki ya kulalamika kwa sababu timu haifanyi vizuri. Unajua kuna siku nilisema, kuna kauli mbili nishai kuzizungumza. Moja, niliwaambia wameenda Uturuki kuzurura, hawakunielewa. Mbili, nilikuja kuambia wanajificha sana kwenye kivuli cha kusema tunapata pointi 3, tunapata ushindi. Kivuli ambacho muda wowote kilikuwa kinakuja kugeuka na kuonesha uhalisia wao. Na uhalisia wao ulianza kuonekana kwenye mchezo dhidi ya Power Dynamos. Pale tulianza kuona uelekeo sasa wa Simba kuelekea michuano ya kimataifa na nini. Pressure ya mchezo wa African Football League tukaona Simba tofauti sana kutokana na pressure ya mchezo wenyewe. Lakini mara baada ya mchezo ule tumekuja kuiona dhidi ya Young Africans. Young Africans sawa, tunaweza tuachane na yote huku nje. Sijui vimiminika vilivyomwagwa na nini na nini na nini. Tuachane navyo vyote.
Unaona amini hivyo? Naona amini hivyo.
Tuachane navyo tu. Wenyewe nje huko ukiwasikiliza nakwambia hamna dabi bila yale mambo. Sasa tuachane nayo. Turudi kwenye uhalisia tu. Sawa. Tuanze kuutazama kuanzia golini kwa Young Africans mpaka mshambuliaji. Alafu turudi kwa Simba golini mpaka mshambuliaji. Young Africans tutafeli sehemu moja tu kwa mshambuliaji. Lakini kurudi kwa Simba tutafeli sehemu nyingi. Tunanielewa? Golini Aishi, golini Djigui Diarra kwa sasa hivi Aisha yuko kwenye level ambayo Diarra yupo. And that's the reality since msimu uliopita. Diarra is the best. Si ndio? Tarudi kwenye 2 na 3 za Young Africans na Simba. Simba wana Mohamed Hussein Tshabalala na Shomari Kapombe ambao sasa hivi tumezungumza sana tena, mimi tena nawaheshimu sana sana sana. Lakini end of the day we have to tunapaswa kuzungumza ukweli. Sawa. Hawa ni wachezaji ambao wametumika muda mrefu sana. Wametumikia taifa, wametumikia club kwa muda mrefu. Misimu mitano mfululizo kwenye level ya hali ya juu. Sawa. There is no way, hakuna njia yoyote utakayofanya kuwarudisha kwenye ubora wao zaidi ya kupumzika. Inapaswa watafutiwe watu ambao watakuja kuwasaidia. Ukienda kwa Young Africans wana Lomalisa kushoto, kulia wana Yao Yao, backup wana Kibabage, akiingia moto ni ule ule.
Backup yake Kibwana huku pia.
Huku una Kibwana na Dikijobu ambao ukiwapa nafasi hiyo wanakupa kazi ile ile, though Yao Yao ni bora zaidi na huku Lomalisa ni bora zaidi, lakini wanakupa kazi ambayo wewe mwenyewe udoubt. Yaani huwezi kusema kwamba hapa tumepigwa. Hamna, wanakupa kazi walau nusu na robo ya kile ambacho anakitoa ambaye anapata namba kwenye kikosi cha kwanza.
Ndio.
Katikati una Dikijobu, afu na Mwamnyeto. Mwamnyeto sio mtu wa kazi sana, ila Diki ni mtu wa kazi. Ibrahim Bacca ni mtu wa kazi. Ukienda pale Simba unawakuta mabeki wawili wenye radha ya viungo. Yaani kwamba wao wana enjoy zaidi kuchezea mipira kati wao ni mabeki tena wakati.
Ile anao ile.
Enoki Inonga na nani? Na Sheikh Fondoh Malone.
Bwana Sheikh ndo Malone.
At least wapate mtu mmoja ambaye akili yake ni kazi tu.
Hayupo. Yupo pale Msimbazi.
Alikuwa Bwana Onyango wakati ule.
Ukimpa Kennedy Juma hiyo kazi anakupa kwa 100%. 100%. Tumeona kuna kipindi Onyango hakuwepo msimu uliopita, Kennedy alitoa.
Na ambaye bado hajaaminiwa kwa kiasi hicho kikubwa.
Tuliona msimu huu Enoki mwanzoni Kennedy alikupa. Che Fondoh atafanya mambo yake huko, lakini Kennedy yupo pale amestick. Twende kwenye viungo. Young Africans wana faida kubwa sana. Wana mtu kama Khalid Aucho mwenye ubora mkubwa sana kwenye eneo la kiungo. Though ana mapungufu yake madogo madogo hayo ya hasira na nini ambayo anapaswa tu kuwekwa chini na kukumbushwa. Sawa?
Ndio.
Nenda Simba mtafute mtu kama Khalid Aucho Kama utampata.
Walishapita siku nyingi hapo.
Sawa. Hamna. Tutabaki kusema kuna Kanuti, kuna Mzamiru, kuna Ngoma ambao wote sio defensive midfielders.
Ngoma. Sio viungo bora wa ulinzi wakati timu inapokuwa
Labda hapo Jaki nimsaidie. Unajua kuna kiungo ambaye ni specialist wa kukaba, defensive midfielder.
Yaani kiungo wa chini halisi.
Na mifano tunaweza tukatoa hapa Jaki. James Kotei, Gerson Fraga, Ruanga.
Gerson Fraga, James Kotei, Luanga Tadeo,
Hawa ndo typical number 6, yani hawa wanafanya kazi ya ukabaji. Lakini tukiwaangalia wale pale wengine waliobakia,
Muzamiru Yasin.
Fabrice Ngoma ni deep line playmaker. Ni mtu ambaye anaenjoy zaidi kuchezesha timu
kushambulia, yani kuisogeza timu juu.
akiwa anatokea chini. Sadio Kanouté wanamjaribu kwenye majukumu ya kuwa defensive midfielder, lakini ni box to box.
Na ndio maana anafanya makosa mengi
Yes.
Na ndio maana hawezi kumaliza mchezo pasipo
Yes.
bila kadi ya njano.
kadi ya njano.
Yes. Lakini ukimwangalia Mzamiru naye anazie tabia si zile za Kanuti. Box to box, anapenda anaenjoy kucheza kwenye mabox yote, box lake la uzuiaji, la kiungo na box la ushambuliaji. Kwa ukija hao wengine wakina Saido, wakina Chama, yani hao ndo typical ni attacking midfielder.
Au ndo kabisa huku tusiohesabu.
Sasa ukirudi sasa hivi kwenye eneo ambalo sasa Bwana Kesi ameshalifikia, viungo washambuliaji.
Ndio.
Young Africans wana Maxi Mpia Nzengeli. Huku una Saido Ntibazonkiza.
Simba una
Kaangalia umri wa Max, kaangalia umri wa Saido.
Japo wanasema intelligence is better than age.
Sasa kuna nyakati, kuna wakati age matters. Yale mambo anayoyafanya Maxi Mpia Nzengeli, Saido hawezi kukupa kwa 100% kwa sasa, kwa sababu umri umeenda, mwili kuna nyakati unakukataa, akili inataka.
Unataka akili inataka, ndio,
Yaani akili inakwambia hapa mpige kanzu huyu, lakini je, mguu utaweza kuinua ule mpira?
ila mwili unakataa. Akili inataka, mwili hautaki.
Mwili, akili inakwambia kuna mabeki wawili, una uwezo wa kuwatoka. Je, miguu yako inaruhusu na mwili wako utaweza kuhimili mikiki mikiki katika wale watu wawili? Huku una Aziz Ki, huku una Clatous Chota Chama. There is no way Chama akakupa 100% sasa hivi ya ubora wake. Kila siku hapa nazungumzaga, ukimtazama Chama vizuri kabisa ni mzuri akiwa na mpira, ila pia ni mbaya kwa sababu moja, anaogopa injury sasa hivi. Mchunguzeni mipira yote anayopigiwa, yani pasi kapigiwa, beki anakuja anakwepa mipira. Watu wengi hawaangalii Chama vizuri, anaikwepa kabisa, yani kwamba agusi, yuko radhi kama ni beki apite na ule mpira, yeye aanze kumkimbiza, lakini sio akutwe.
Hata hilo
Hataki kugongana gongana.
Yes.
lilitokea kwenye mchezo wao dhidi ya Power Dynamos, kwenye goli ambalo Power Dynamos walilipata hapa, kama Jackie unakumbuka. Yes. Ni mpira ambao Chama kuna nafasi alikuwa nayo ya kufanya reaction lakini akadelay.
Akadelay kwa sababu anaogopa, nikiweka mguu hapa nikiguswa tu mimi shughuli yangu ndio imeishia hapa. Aziz Ki hana hizo mambo. Utakuja utampalamia tenda chini, utawekewa faulo. Faulo yenyewe anaipiga mwenyewe.
Na akipiga pia na hatari yule.
Huku una Kibu Dennis, kule wenzako na Pacome Zouzoua.
Yaani
Kibu atakupa energy, atakupa speed. Lakini
Ila kwenye masuala ya ufundi.
Pacome atakupa kila kitu, atakupa speed. Yeye hakutumii nguvu. Ila ana uwezo kutoka mabeki hata watano sita, uwezo huo upo. Mwisho ambapo sasa Yanga ndo wamefeli ni kwenye mshambuliaji. Wakati huku mshambuliaji wanaye. Tena wanao, sio wanaye.
Wapo watu.
Una Max, I mean, una huku una Moses Phiri, una
Moses Phiri, Baleke,
Baleke, una Boko,
Baleke Jean, bado huko nje una Boko, una Chilunda,
Boko.
una Miquissone.
wanao wa kutosha tu ambao wanaweza kaingia wakakupa kitu. Labda Boko kwa sababu kelele zimekuwa nyingi sasa hivi na ni umri na mambo yameenda hivyo. Lakini end of the day wana washambuliaji ambao wana uwezo wa kuwapa kitu. Sasa turudi kwenye uhalisia. Kile ambacho kilitokea cha goli 5 kwenye mchezo wa Young Africans na Simba, mimi binafsi walistahili. Na hakukuwa na kitu chochote cha kulaumu kwenye ule mchezo. Walipaswa kukubali kwamba Wamefeli. Walijificha wenyewe mashabiki wakitetea kwamba tunapata pointi 3. Hatuchezi vizuri, hatuna furaha,
Na tutachukua ubingwa.
tunashikilia mioyo dakika 90, lakini tunapata pointi 3.
Matokeo, yes.
Wakiwa hawajui huu ni mwanzo wa ligi, wana mechi 30.
Mtaweza kustahimili.
Utaweza kushikilia bomba mpaka mwisho?
Kila siku hivyo hivyo kibahati bahati.
Ndio mwisho wa siku amekula chuma 5. Mwisho wa siku jana wanatoa sare ya 1-1.
Tena kwa kung'ata meno.
Walipaswa kupiga kelele mapema mno kuliko sasa hivi. Yaani hizi kelele wanazozipiga sasa, walipaswa kuzipiga mapema mno kwamba jamani viongozi, mpaka sasa hivi tumefanya sajili nyingi lakini hamna shughuli.
Na hatuna defensive.
Hatuna mabeki ambao wanatupa kila kitu bora, hatuna defensive midfielder sawa, mabeki yetu wamechoka. Hatuna kiungo wakati ambaye anamaliza shughuli hapa. Kipindi cha nyuma Yanga tulikuwa tunamuona Bangala anafanya majukumu mazito kweli kweli pale Young Africans. Kipindi hiko Mwamnyeto ana matatizo, timu huku nyuma yani huku ni inafikiwa.
Inavuja.
Tia maji, tia maji.
Bangala alikuwa anaiokoa sana Young Africans kwa sababu una beki kiungo mkabaji mwenye ubora mkubwa. Simba beki zake zimechoka, hawana mtu wa kuwalinda. Kinachofuata chuma 5.
Na acha mchezo huo pia wamekuwa kila mchezo wanaruhusu bao.
Kwa mimi binafsi mashabiki nawaelewa na kuwapigia kelele viongozi pia nawaelewa.
Msimu huu kila mchezo.
Ila mimi nawashauri mashabiki, kitu pekee sasa hivi cha kufanya ni kuwa karibu sana na mashabiki na wachezaji wao kuliko muda mwingine wowote ule.
Na wanasema muda wenye matatizo ndo muda wa kuungana na kuwa kitu kimoja.
Na kwa tetesi nilizo nazo za chini ya kapeti, inaelezwa bwana, hizi ni tetesi, sio taarifa rasmi.
Ndio. Wewe nakujua.
Tetesi zinaelezwa kwamba wanadai posho.
Wakina nani? Wachezaji
Wachezaji.
Na inaelezwa kwamba zinatoka juu kule kwa bwana mheshimiwa, kwa tetesi zinazosemekana ile inatoka kwa presida, ile inatoka, lakini katikati hapa tu inapigwa chenga fulani hivi.
wanadai posho na performance kwa presida. Ina mzunguko.
Kwa mimi binafsi tukiachana na hizo tetesi, mimi binafsi mashabiki nawaelewa moja, na nawakumbusha kwamba walichelewa sana kupiga hizi kelele. Hizi kelele walizipaswa kuzipiga mapema mno mara baada ya kuona kikosi chao hakifanyi vizuri na sio kujificha kwenye kivuli cha pointi 3.
Timu si inapata matokeo.
Yaani hicho ndio kilichowaponza.
Na hata kama wangepata matokeo kwenye mchezo wa Yanga jana, wala haya maneno yasingekuwepo.
Na haya maneno yasingekuwepo.
Na
Yasingekuwepo.
Ila mimi nilikuwa naamini kuna siku yangetokea tu.
Robertinho ange
Ndio maana niliwaambia mmeenda kuzurura na mnaruhusu kivuli cha pointi 3. Ila ipo siku mtarudi hapa kupiga kelele.
Na yaki nikwambie tu, yani afadhali hata wamekutana na kipigo hichi dhidi ya Yanga wakapata nafasi ya kujitathmini mapema. Unajua ukiangalia kundi la ligi ya mabingwa Wydad Casablanca, ndugu yangu nafikiri umeona mchezo wao dhidi ya Mamelodi, ule moto ambao waliuwasha chini ya kocha wao Adil Ramsey.
Mamelodi.
Msimu huu wapo vyema sana, wale wakina Atiati Ala, wakina Harakas wapo vizuri. Yani ukijichenga kama timu yako hujakaa sawa kwa ile speed ambayo niliona kwenye mchezo wao dhidi ya Mamelodi, kupigwa Shingdala ni kawaida. Yani Shingdala kama unaniona 5, yani Hamsa ni kawaida kwa
Kawaida tu kabisa. Alafu unaweza ukapigwa hizo kipindi cha kwanza tu.
yes, yani angalia msimu uliopita kweli Wydad hakuwa vizuri, lakini msimu huu ukiangalia namna ambavyo timu chini ya Adil Ramsey imebadilika sana. Kuna mabadiliko makubwa, unaiona timu inacheza, wanamtafuta mpinzani katika dakika zote, wapo kwenye spidi ya hali ya juu, hawapotezi mpira ovyo. Na ukiangalia mchezo wao dhidi ya Mamelodi, namna ambavyo waliweza kuwatawala Mamelodi. Mamelodi muda mwingi ilikuwa inawabidi wacheze nyuma kwenye lango lao, na tumewazoea Mamelodi wao ni timu ambayo inamchezea mpinzani kwenye lango lake. Lakini kijaribu kuachana na Mamelodi, lakini wana ASEC. ASEC inawezekana watu wanaichukulia kwamba ni timu ya kawaida, yani watu wanaimudu, lakini ASEC ni moja kati ya timu ambayo inatengeneza wachezaji ambao ni talented wa hali ya juu.
Walifika finali kwenye kombe la nusu finali kwenye kombe la shirikisho.
Nusu finali. Unaweza ukaiona ASEC msimu juzi aliondoka Stefan, aliondoka Karim Konate. Wakazama chimbo na waliishia tu ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika. Msimu huu kwa maana msimu juzi, msimu uliopita wamefika nusu finali.
Wanakuja wanakwambia tuna package ya Karamoko Sankara, Pacome Zouzoua, Kouassi Attohoula,
Yule Kramo yule.
Kramo, Esas Aka, Sergio Poku. Hiyo ni package yao ambao wanakuja nayo. Lakini ameondoka Pacome, ameondoka Aubin Kramo, ameondoka Kouassi Attohoula. Baadhi yao wengi wameendelea kusalia ndani ya kikosi hicho.